Baba yangu na Mungu wangu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu mwema kwa jinsi ambavyo umetufadhili usiku mzima na imekupendeza tena Jumatano ya leo kutukirimia neema ya nafasi hii nzuri tuweze kupata nafasi ya kujifunza neno lako, lakini pia tukaweze kujidhabihu mbele yako kwa maombi. Baba, tunakutukuza, ninalihimidi jina lako Bwana wa majeshi. Ninaomba tutakase kwa damu yako takatifu kwenye roho, nafsi na miili yetu, na ninaomba Roho Mtakatifu katuhudumie sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu wa mbinguni ambaye ametukirimia neema ya kuwa hivi tulivyo katika siku njema ya leo. Na leo ni siku nyingine nzuri tena ya kwenda kumtumikia Mungu, nami ninatamani sana niweze kushare nawe jambo hili tunapoendelea kujifunza na kusonga mbele. Nimekuwa kwa sehemu nikizungumza kwa habari ya maombi, na jana nilizungumza umuhimu wa kuomba pamoja kama kundi. Lakini acha asubuhi ya leo niseme kusudi la maombi ni nini? Kusudi la msingi la maombi ni nini? Kimsingi, kusudi kuu la maombi ni sisi kumjua Mungu. Kusudi kuu na la msingi la maombi ni sisi kumjua Mungu. Inawezekana watu wengine wakafikiri kwamba kusudi la maombi ni sisi kuweza kupata mahitaji yetu, lakini mpendwa mwana wa Mungu, maombi ni zaidi ya mahitaji. Maombi ni ushirika wetu na Mungu. Yohana sura 17 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Biblia inasema maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa nifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi mwana, mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Mpendo mwana Mungu, kusudi la Mungu ni kutembea na Mungu katika maisha yetu. Mahusiano yetu na Mungu yanaelezwa kama kutembea na Mungu. Henoko na Nuhu walitembea na Mungu. Daudi na Hezekia walitembea na Mungu katika maisha yao. Neno kutembea linamaanisha namna, tabia na aina ya maisha yetu yanavyohusiana na huyu Mungu. Kwa hiyo tunaposema kutembea na Mungu katika mwezi huu wa 5, tunamaanisha namna, tabia na aina ya maisha yetu yanavyohusiana na Mungu katika mwezi huu mzima. Kwa hiyo kusudi kuu la maombi ni kutembea na Mungu katika mahusiano ya ndani sana, kumjua Mungu kwa ndani sana. Kuna mambo mawili muhimu kuyajua katika kutembea na Mungu. Acha niyaseme kwa haraka haraka. Jambo la kwanza tunaweza kuliona pale Mungu alivyokutana na Ibrahimu na akaenda kumweleza kuhusu Sodoma na Gomora. Mungu anasema anamjua Ibrahimu, hivyo anamjia Ibrahimu amjue Mungu kwa undani. Moja ya sifa ya maombi ni kumjua Mungu kwa undani. Tunapokusanyika katika maombi, lazima tudhamirie maombi yetu katika kumjua Mungu, na sio katika kupokea mahitaji yetu, na sio kupokea katika mahitaji yetu ya kimwili, lakini kusudi letu liwe ni kumjua Mungu. Ndiyo maana mtu ambaye anajibidisha kwenda kwenye maombi si tu kwa sababu anataka apokee mahitaji yake, lakini anataka mjue huyu Mungu. Anataka mjue huyu Mungu mponyaji, anataka mjue huyu Mungu ambaye anaokoa, anataka kumjua huyu Mungu. Dhamira yetu ya kuomba iwe ni kumjua Mungu. Dhamira yetu ya kuomba si eti kwa sababu tunataka tupate kazi, tupate wake au waume, tuweze kuwa na huduma kubwa.
Dhamira yetu ni kutaka kumjua Mungu. Ndio maana tunatengeneza mahusiano na Mungu kwa njia ya maombi. Lakini jambo la pili, Mungu anadhihirisha kazi yake na kumdhihirisha na kumshirikisha Ibrahimu. Hakuweza kuificha kazi aliyotaka kwenda kuifanya. Kanuni hii ya maombi imetumika siku zote na Mungu. Mungu anataka na anapenda kumshirikisha mwanadamu katika kazi yake. Mwezi huu wa tano tunapoendelea kutembea na Mungu, Mungu anataka na anapenda akushirikishe kile ambacho anataka akifanye pamoja na wewe katika maisha yako. Mungu anataka akushirikishe kile ambacho anataka ukifanye pamoja naye kwenye eneo lako la kazi, kwenye biashara yako, kwenye huduma uliopo, kwenye kanisa lako la nyumbani, kwenye kanisa lako la mtaa. Kuna kazi Mungu anataka akushirikishe. Ndio maana kazi ya kueneza injili hajapewa malaika, kapewa mwanadamu. Imeunganishwa kusudi hili katika ile Yohana sura ile ya 14 mstari wa 12 mpaka wa 14, anasema amini amini nawaambia, yeyote aniaminie mimi, kazi nizifanyazo yeye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizi atafanya, kwa sababu mimi ninakwenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba apate kutukuzwa katika Mwana. Kama mkiniomba lolote kwa jina langu, nitalifanya. Sasa mpendwa mwana wa Mungu, wazo lingine ni kwamba kupitia maombi ni kufanya kazi na Mungu ili mapenzi yake yatimizwe hapa duniani kupitia mimi na wewe, kama vile ilivyo mbinguni. Kuna master plan ya maisha yetu iko mbinguni. Sasa ili itoke mbinguni ishuke hapa duniani, ni sisi ambavyo tunahusikanika na Mungu, tunatembea na Mungu kwa njia ya maombi. Watakatifu wote katika Biblia walitembea na Mungu kwa jinsi hii, kulitimiza kusudi la Mungu hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Maombi yao yaliwaongoza kumjua Mungu, kulijua kusudi la Mungu, kujua kazi yake na kutenda kazi pamoja naye. Mambo haya manne ninataka uyajue mpendwa mwana wa Mungu katika mwezi huu wa tano tunapoendelea kutembea na Mungu, leo ikiwa ni siku yetu ya nne, nataka uelewe kwamba Mungu anataka kukuongoza katika maisha yako ya kumtumikia Mungu, uweze kumjua Mungu, ulijue kusudi la Mungu, uweze kujua kazi zake na kutenda kazi pamoja naye. Mambo haya manne muhimu sana. Ninatamani uweze kutembea na Mungu katika mambo haya manne katika mwezi huu wa tano. Uyajue, ujue namna ya kutembea na Mungu katika haya maeneo manne muhimu sana sana katika maisha yako ya kumtumikia Mungu katika mwezi huu wa tano. Usiende tu shagala bagala pasipo kutembea katika haya mambo manne ya msingi sana. Itakusaidia huko unakoelekea katika kutembea na Mungu na kulitimiza kusudi la Mungu katika maisha yako kwenye mwezi huu wa tano. Kwa hiyo ninakuombea neema ya Mungu, Mungu akusaidie kumjua Mungu, kulijua kusudi lake, kujua kazi zake na kutenda kazi pamoja naye. Ili kumjua Mungu, makundi ya maombi siku zote yanapaswa kuelekeza maombi yao kwa ajili ya kumjua Mungu na sio kwa ajili ya kupokea mahitaji yao. Kwa hiyo ni muhimu makundi ya maombi kwenye makanisa yetu kujua kusudi la Mungu katika maombi na maombezi. Lakini pia si tu katika makundi ya maombi, na mtu mmoja mmoja. Ndio maana ni muhimu kundi la maombi likawa na kiongozi au mratibu au mwenyekiti wa maombi ambaye amepakwa mafuta na Roho Mtakatifu kuona uhitaji wa kanisa kwa ajili ya kupeleka mambo mbele za Mungu. Mtu huyu akiwa na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu kila wakati, Roho Mtakatifu atamfunulia mambo yenye uhitaji katika kanisa ili apeleke madhabahuni kwa maombi. Ndio maana ni muhimu tutamani kuliona kanisa lote linatamani kuomba na sio kikundi cha watu wachache ndani ya kanisa. Kundi zima likikubali kuomba, kunakuwa na uamsho na nguvu ya Mungu yenye kuleta matengenezo na urejesho ndani ya kanisa. Ukweli ni kwamba, mpendwa mwana wa Mungu, Mungu anaweza kufanya jambo lolote kwa wakati wowote kama apendavyo yeye mwenyewe, lakini amechagua kufanya kazi na wanadamu. Mtunga Zaburi mmoja anasema Mungu yuko mbinguni, alitakalo lolote huwa analifanya. Lakini ninaweza nikakuhakikishia mpendwa mwana wa Mungu, lolote Mungu analotaka kulifanya hapa duniani, anataka kulifanya kupitia wanadamu.
Anataka kulifanya kupitia mimi au wewe. Na jambo la msingi ni kwamba nataka tunapoendelea kusonga mbele katika kumtumikia Mungu, hasa kwenye mwezi huu wa 5 na katika mwaka wa 2022, Mungu atusaidie tujifunze namna ya kuwa na huduma za maombi na maombezi kwenye makundi yetu kwa mtu mmoja mmoja. Huduma hizi ziwe hai, tunazomwona Mungu akitembea katikati ya kanisa na kwa mtu mmoja mmoja kwa nguvu na kwa uwezo wake. Maana tunamwabudu Mungu aliye hai. Ikiwa tunamwabudu Mungu aliye hai, basi ni sahihi kumuona huyo Mungu aliye hai akitembea katikati ya huduma, akijibu maombi ya watoto wake. Nami ninamuomba Mungu kwamba atupe neema ya kujifunza jambo hili, tujifunze ipasavyo namna ya huduma ya uombaji ilivyo ya msingi kwa kanisa na kwa mtu mmoja mmoja na hata katika ngazi ya taifa. Sijajua kama utakuwa na utayari huu. Baba, ninakutukuza kwa uaminifu wako Jumatano ya leo tena tunapoenda kutembea katika huduma na kutafuta uso wako. Ninaomba Roho Mtakatifu katusaidie. Mpendwa mwana wa Mungu, yamkini umekuwa ukipita katika hali ya uzito wa maombi. Unasikia uzito usio kwa kawaida. Natamani nikaombe nawe. Weka mkono wako kifuani nikaombe kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa ukisikia uzito katika maombi. Baba, katika jina la Yesu, ninaondoa roho ya uzito wa maombi ndani ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninaondoa roho inayomrudisha nyuma katika maombi. Kila kikwazo kinachomrudisha nyuma mtoto wako huyu katika maombi, Baba, ninakivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba neema yako Mungu, roho yako ya neema na kuomba Baba, ninaomba ikawe juu ya mtoto wako huyu. Jumatano leo tena Baba, tunapoenda kukutumikia, Mungu wa rehema zote, ninaomba mkono wako wa fadhili ukamlinde na kumtunza mtoto wako huyu, ukamjalie neema kufanikiwa katika mambo yote katika siku njema leo, na Mungu ukapate kutukuzwa katikati yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakia baraka za Mungu Jumatano leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Umebarikiwa, share na mtu mwingine pia akaweze kubarikiwa, na unaweza ukamsaidia mtu mwingine pia kujiunga pamoja nasi kuendelea kujifunza neno hili na maombi kila siku. Mungu aliye hai akubariki.
Usipofanya hivyo Bwana anakuja kutoa kinara mahali pake.